Tuangalie kisukari ambacho binafsi nakiweka katika nafasi ya kwanza miongoni mwa magonjwa hatari sana ambayo mwanadamu anaweza akayapata, kwa sababu unapokuwa na kisukari, hasa kinapofikia hatua za mbali, huwa kinapiga kote kote, kinatwanga kote kote, kinapiga kila kona ya mwili wako. Kila mfumo utaguswa na changamoto ya kisukari, kuanzia mfumo wa fahamu, ngozi, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa homoni na ogani mbalimbali katika mwili wako ikiwemo macho na masikio, vyote vitaathiriwa na hii changamoto ya kisukari. So kwenye somo hili tujifunze dalili za awali za kisukari tofauti na zile za kawaida ambazo ukiziona ama ukizipata ni vizuri ukafika hospitalini kufanya check up ya haraka, kwa sababu kisukari ni ugonjwa ambao unaweza ukauzuia ama kuutibu kwa lifestyle changes. So tuanze kuangalia hizi dalili. Kwanza kabisa tuna zile dalili za awali ambazo ni za kawaida sana na zinaweza zikajitokeza kwa kila mtu. Mfano, kukojoa mara kwa mara, kupata kiu kali kuliko kawaida, lakini pia kiwango cha njaa kinaongezeka, kupungua uzito kwa ghafla na uchovu wa mara kwa mara usiokuwa na maelezo sahihi. Hizi ni dalili za kawaida sana ambazo almost kila mtu anazipata ikiwa una changamoto ya kisukari katika hatua za awali. Lakini kama tulivyosema, kisukari kinagonga kila engo ya mwili wako. Ikitokea una kisukari, moja kati ya sehemu ambayo inaathiriwa kwa haraka ni mfumo wa fahamu. Na kuathiriwa kwa mfumo wa fahamu kunapelekea mifumo mingine mingi sana kuathiriwa. Sasa baadhi ya dalili ambazo zinaashiria kwamba mfumo wako wa fahamu una changamoto na yawezekana kisukari ndiyo sababu nambari moja ni kama zifuatazo: maumivu ya miguu na mikono kuwaka moto ama kuhisi mwili kuwaka moto, mwili wako kufa ganzi hasa maeneo ya mikono na miguuni, lakini pia ile restless legs at night, yani usiku miguu yako inakuwa kama inatetemeka, yani haitulii miguu, umelala lakini sometimes inakuwa inacheza bila hata wewe kufahamu. Lakini pia kupungua kwa mwitikio wa hatari mbalimbali za mwili wako. Mfano, unaweza ukagusa moto lakini ile spidi ya mkono wako kutoka kwenye moto mpaka sehemu salama inakuwa ni ndogo sana. Ama sometimes unaweza ukachomwa na kitu lakini usigundue kwa wakati huo kwamba kuna kitu kimenichoma labda au nimeungua, mpaka baada ya muda kidogo napita ndio unagundua hicho kitu. Hicho sio kitu cha kawaida. Hiyo tunaita ni clumsy reflex ama delayed reaction times, ambayo sio kitu kizuri na mfumo wa fahamu hautakiwi kureact hivyo, kwa sababu kuchelewa kureact inauweka mwili wako katika hatari zaidi. Na dalili nyingine ni mood swings. Mood swings pamoja na msongo wa mawazo. Lakini tuna changamoto ya kuona, unakuwa unapata ule ukungu, unakuwa unaona kama ukungu kwa sababu tayari mfumo wa fahamu ukiathiriwa, retina ya macho pia inaathiriwa na inavimba. Ule kuvimba kwa retina ya macho kutakuletea changamoto mbalimbali za kuona. Lakini pia kupoteza kumbukumbu na kusahau mara kwa mara ni ishara nyingineyo kwamba mfumo wa fahamu umepata changamoto. Na kama hauna changamoto yote ambayo ni serious kwa muda mrefu, unaanza kuziona hizi dalili, basi ni vizuri kwenda kucheki sukari, kwa sababu sukari ndiyo nambari 1 cause ya kuharibiwa kwa mfumo wa fahamu. Sehemu nyingine ambayo inaathiriwa sana ni mfumo wa ngozi. Na kama una sukari nyingi, dalili ambazo sasa zikajitokeza awali ama wakati tayari tatizo lishaanza kuwa kubwa ni kama ifuatavyo. Kutakuwa na nyama nyama nyeusi zinaota kwenye ngozi yako. Inakuwa kama vinyama nyama vidogo vidogo sana, vinakuwa vyeusi sana vinaota. Vinaweza vikaota usoni, vikaota kwenye makwapa, sehemu yoyote ya mwili. Lakini pia kunakuwa na maambukizi ya matatizo ya ngozi ya mara kwa mara, mfano fungus. Lakini pia unaweza kuwa unapata majipu ya mara kwa mara, ngozi yako inapata changamoto. Kwa sababu unapokuwa na kisukari, moja kati ya sehemu ambayo inaathiriwa sana kwenye ngozi ni mishipa ya damu. Mishipa ya damu inashindwa kusambaza damu kwa ufanisi. Kwa ile hali ya kushindwa kusambaza damu kwa ufanisi, ngozi inakuwa haipati damu kisawasawa. Kwa hiyo lazima unakuwa unapata hizi changamoto. Lakini pia unakuwa unakumbwa na zile changamoto za vidonda kuchelewa kupona ama visipone kabisa, naita kidonda ndogo ama gangrene. Lakini pia unakuwa na zile kucha dhaifu, kucha na nywele zinakuwa ni dhaifu na nyepesi kweli kweli, yani zinang'aa kama kioo hivi. Na sometimes kucha zinaweza zikawa na rangi ya njano, kucha ambayo ukimgonga mtu aidha inaweza ikapasuka kucha yenyewe ama huyo mtu akapasuka kabisa. Kwa hivyo ukiona hizi dalili kwenye ngozi ama kucha, basi ni ishara kwamba sehemu ya ngozi yako ama kwenye kucha yako hapafikiwi na virutubisho. Maana yake mfumo wa mzunguko wa damu hayo maeneo umeathirika, na kisukari ni moja kati ya sababu kubwa. Mfumo mwingine unaoharibiwa na kisukari ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na dalili kama ifuatavyo: tumbo kujaa gesi, kichefuchefu, lakini pia kushiba kwa haraka, yani unakula kidogo lakini unashiba kwa haraka. Hii tatizo inaitwa gastroparesis, yani kunakuwa mfumo wa fahamu kwenye mfumo wa chakula unakuwa tayari ushaathiriwa. Kwa hiyo hakuna mawasiliano mazuri kati ya ubongo na mfumo wako wa chakula. Kwa hiyo unavyokula, yani ile kuridhika, movement za misuli katika mfumo wa chakula hauko tena under control ya ubongo, kwa sababu vitu ambavyo vinasababisha yale mawasiliano tayari vimeshaathiriwa. Kwa hivyo unaweza ukawa unapata hizi changamoto za mara kwa mara. Lakini unaweza ukapata changamoto za constipation, kupata choo ngumu zaidi, ama ukapata kuharisha na kutapika. Ni vitu ambavyo vinasababishwa na muscles contraction na constriction, vitu ambavyo vinakuwa controlled na mfumo wa fahamu. Lakini pia unaweza ukapata changamoto za mafuta kwenye ini, lakini pia unakuwa na ile carbohydrate addiction, yani uraibu wa vyakula vya wanga, yani usipokula ugali, usipokula wali, usipokunywa soda au juice, yani unaona kabisa yani kuna kitu kimepungua katika mwili wako. Ukiona hivi vitu ni ishara kwamba tayari sugar ama sukari imesha kudominate na tayari inawezekana upo katika insulin resistance, ama tayari upo kwenye pre-diabetics, ama tayari una kisukari. So kuwa makini unapoona hizi dalili. Sehemu nyingine ambayo inaathiriwa zaidi ni mfumo wa homoni. Mfumo wa homoni ukiathiriwa, moja ya vital organs ambazo zinaathirika moja kwa moja na zina kuathirika kwake kuna impact katika maisha ya binadamu ni mfumo wa uzazi. Kwa wanaume, kwa wanawake kuna changamoto za mzunguko wa hedhi usiokuwa na mpangilio ama kukosa kabisa hedhi, lakini pia kuna changamoto inaitwa PCOS ama Polycystic Ovarian Syndrome. Hili ni tatizo ambalo linatokana na kudumaa kwa vifuko vya mayai ambavyo vinaweza vikapata uvimbe. Ni moja kati ya sababu kubwa sana ya infertility, wanawake kushindwa kupata ujauzito na matatizo ya uzazi kwa ujumla. Na tafiti zinaonyesha zaidi ya 90% ya wanawake wenye matatizo ya PCOS wana insulin resistance, kwa maana ya kwamba insulin zao hazifanyi kazi vizuri, tatizo linalosababishwa na uzito mkubwa na baadaye inakuwa kisukari. Lakini pia wanawake wanaweza wakawa wanapata zile changamoto nyingi sana katika uke, maambukizi ya uke, zile vaginal infection kama vile fungus, lakini pia na bakteria. Kwanza kawa anaandamwa sana na harufu mbaya, kutokwa na uchafu, lakini pia kupata ile hamu ya sex inakuwa iko chini sana, lakini uke pia unakuwa mkavu kwa sababu tayari homono inakuwa iko disrupted kwa mwanamke. Lakini pia maambukizi katika sehemu za siri yanasababishwa na mkojo kuwa na sukari nyingi. Mkojo unapokuwa na sukari nyingi unawanawilisha wale bakteria na vimelea wa faida ambao wapo kwenye uke wa mwanamke kwa ajili ya ulinzi. Lakini mkojo ukishakuwa na kisukari, maanake kila sehemu hata mkojo wako pia unakuwa na sukari. Kwa hiyo ikitokea hiyo hali, unawanawilisha bakteria na vimelea, wanakuwa kupita kawaida, wanaanza kukushambulia. Ndio maana matatizo ya uzazi, matatizo ya kwenye uke haya kati kila siku yapo na wewe.
Kwa wanaume ni erectile dysfunction, kwa maana ya kwamba upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu mwanaume ili ume usimame unahitaji mawasiliano ya mfumo wa fahamu na mfumo wa mzunguko wa damu. Kumbuka kisukari kinagonga sehemu zote mbili, kinaharibu mishipa ya damu na kinaharibu mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kwa mwanaume ukishakuwa na uzito mkubwa, ukishakuwa na insulin resistance, bila hata kuwa na kisukari tayari lazima upate hizi changamoto za erectile dysfunction. Lakini pia inasababisha low testosterone, inapunguza utengenezwaji wa homoni ya testosterone, kwa sababu insulini isipokuwa active, kukiwa na tatizo la insulin resistance, inapunguza utendaji kazi wa seli zinaitwa Leydig cell ambazo zinahusika na utengenezwaji wa testosterone. Lakini pia unaweza ukapata tatizo inaitwa retrograde ejaculation kwa mwanaume, kwa sababu mfumo wa fahamu unakuwa umeharibiwa. Kwa hiyo nerve cells katika kibofu zinakuwa ziko dhaifu sana. Kwa hiyo kuna mlango wa kibofu na mlango wa urethra. Ni milango miwili tofauti ambazo zote zinaenda kumwaga vitu vyao kwenye urethra. So unapokuwa na hii changamoto ya kisukari, manake zile nerves katika kibofu zinakuwa na changamoto. Kwa hiyo unakuta wakati mwanaume unatoa mbegu, zile mbegu zikifika ule usawa ambapo kuna kutengana kati ya njia inayoenda kwenye kibofu na njia inayoenda kuunganisha urethra mpaka kwenye makorodani. Kwa hiyo inaweza ikasababisha zile mbegu badala ya kupita zikadumbukia kwenye kibofu, tunaita retrograde ejaculation. Kwa hiyo unakuta unaanza kutoa mbegu kidogo, ulikuwa unatoa mbegu nyingi, lakini ghafla unaanza kutoa mbegu chache sana, kumbe nyingine zinadumbukia kwenye kibofu, na ukienda kukojoa mkojo wa kawaida unakuta mkojo wako unateleza sana. Ukishaona hizo dalili, basi yawezekana kabisa kuna changamoto, na moja kati ya vitu vinavyosababisha ni kisukari. Sehemu nyingine ambayo inaathiriwa na kisukari ni macho na masikio. Dalili ni kama ifuatavyo. Unakuwa unapata kama zile flashlight usiku unapokuwa umetulia, labda unaona kama mwanga umepita vile. Lakini pia changamoto ya kuona tumeshazungumzia mwanzo. Lakini pia unaweza ukapata tatizo inaitwa tinnitus, yani kunakuwa na kama unasikia kama kengele kwenye masikio yako, unakuwa umechill umetulia zako, lakini unasikia kengele. Lakini kama tatizo inakuwa too much, unaweza ukapoteza uwezo wa kusikia kabisa. Vile vile unapokuwa na kisukari unakuwa uko susceptible sana na matatizo ya infection ama maambukizi, mfano UTI zisizoisha, fungus, lakini pia fizi za meno kuvimba na sometimes zikatengeneza usaha, matatizo ya pneumonia. Lakini pia unapopata changamoto za kawaida inakuwa ni ngumu sana kupona. So guys, hizi ni dalili ambazo zinajitokeza kwa watu wenye kisukari. Inaweza ikawa ni kisukari kina hatua zake. Kwanza inaanza uzito mkubwa, inafuatia insulin resistance, baada ya hapo pre-diabetics, alafu baadaye inakuja kuwa kisukari, na hapa tunazungumzia type 2 diabetes. So hizo ni dalili za awali kabisa ambazo unaweza ukazipata, ama dalili za baadaye ambapo tayari tatizo la kisukari limeshakuwa too much. Lakini mbali na hizi, unaweza ukapata pia changamoto za kulala, changamoto za usingizi, lakini pia matatizo ya hypertension, blood pressure kuwa juu, lakini pia unaweza ukapata zile hot flashes na kutokwa jasho wakati wa usiku. Na kwa watoto wadogo wanaweza akawa wanapata zile changamoto za bedwetting, kukojoa kitandani, kwa sababu tayari mfumo wa fahamu unakuwa hauko sawa sawa, hauko imara tena. So unapoona hizi dalili zozote kati ya hizi tulizozitaja, usipuuze, jaribu kufika hospitalini, fanya check up uone, je, ni nini kinachokusibu, na usisahau kuangalia kisukari, kwa sababu ni moja kati ya sababu kubwa sana, na ukipuuza kisukari matokeo yake huwa ni hatari zaidi. Hope umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.